Ah.
Mambo mengine.
Basi jana hiyo nakupigia simu ile. Namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hamna lolote bwana. Mitandao itatugombanisha hii.
Basi nimekaa unakuwa tena na miwazo yangu nasema mambo hayo yuko wapi bibi huyu saa hizi namba upatikaniki afu mida yenyewe saa 4 4 ile.
Hamna, nilikuwa nyumbani.
Saa 4:30 unajua mida mauaji hiyo.
Ah, wewe tena.
Eh, wakorongo wenyewe wakina The Great.
Eh.
Ah. Eh.
Ah, kiamu.
Fresh lakini.
Ah, fresh.
Naona uko na swali zako.
Nipo ndugu yangu.
Au vipi?
Mm.
Umetamshi.
Basi sawa, mimi nimekuona mazali mzima na naomba kusamehe.
Mm. Unataka uondoke?
Eh, nataka niende maana bi mkubwa nimemwacha pale yuko vizuri.
Oh. Okay, waweza kwenda, nenda ruksa.
Bi mkubwa nyumbani je.
Mm. Sawa, nenda.
Sawa, lakini naomba nauli basi.
Nauli?
Mm.
Nauli ya nini sasa?
Naomba nauli baba.
Nauli sina mama. Sasa wewe mtoto wa kike umefika, umekaa tu, ujiongezi, upo upo tu eh. Wewe toka jana nakwambia nimekumisi. Umefika umevaa swala lako tu umekaa na hivyo hivyo kweli ndio utaratibu na kuaga hivyo.
Sasa najiongeza nini?
Ujiongeze nini hujui? Wewe mtu ushakwambia nimekumisi.
Nimejiongeza, nimekuja, nimekuona jambo, unaendelea vizuri.
Eh.
Naondoka. Nakwambia bi mkubwa nimwacha yuko sawa.
Ah, nenda sema.
Nipandisha jazba.
Sawa, nenda sema kuja kwa kakako hapa.
Eh, yamekuwa hayo.
Eh, anaweza akawa hayo, nenda tu.
Kama hutaki basi bwana, naenda tu. Nilikuwa na hiyo hela hii.
Uzi nini? Mtoto wa kike toka umefika umekaa tu na mswali wako mwi, wewe kango sijui sehemu zako ulipo. Wewe sehemu wewe kila siku ukija unajua. Na ndio maana jana nikanamkutafuta upatikaniki. Wewe naongea na huyo yupo, sikashaondoka. Jiongeze. Mtoto wa kike lazima ujiongeze mashamshamu. Wewe fika umekaa na msaku nauli nikupe nauli ya kazi gani? Toka. Acha nikae na kiputo changu hivi kijae tu.